Hivyo havifai.
Hebu hata ile kiss, deep kiss kabisa, upige kiss na yule akupige kiss.
Ndio.
Oral sex pia mtu anaweza akapata sexually transmitted diseases.
Ndio.
Usione tu mimi nilifanya kumpiga kisi tu huyo mtu, lakini sikufanya lolote.
Na kumbe hukujua.
Hukujua, lakini yule amekupitishia kwa njia ya mdomo. Kwa hivyo ugonjwa wa sexually transmitted disease huu inaitwa mara nyingine ni inaitwa sexually transmitted infection, yani ugonjwa ambao umepitishwa ni infection, ugonjwa bakteria viini ambavyo vimefanya kupitishwa, that's an infection.
Ndio. Ndio.
Hebu venereal disease, zamani tukaita VD. Ampata VD yule ni venereal disease.
Ndio.
Hii haimaanishi kwamba ukitenda tendo la ndoa, hebu tendo la ngono, basi tayari umeupata huo ugonjwa wa sexually transmitted disease. Si lazima hiyo. Inategemea hasa ile specific sexually transmitted disease, hebu infection ambayo imekuwa transmitted. Hasa zingine zinapitishwa through needles, ile hali sindano ya kudunga needles, na hata mara nyingine unaweza kupata kwa njia ya kunyonya.
Sindano.
Umetoka nyumbani kwako ukamwacha mfanyikazi na mwanao mdogo.
Ndio.
Sasa wewe wanyonyesha, lakini wanyonyesha kwa masaa, manake kwenda kazini wewe urudi kwa mtoto wako ambaye kwamba umemwachia mfanyikazi. Kumbe yule mtoto amenyonyeshwa na yule mfanyikazi ambaye kwamba yuko na ugonjwa hasa wa HIV.
Mfanyikazi. Ndio.
Sasa utapata kwamba anapata ugonjwa huu wa HIV, hebu anapata hepatitis virus, hepatitis B, hepatitis C kupitia kunyonyeshwa. Si wewe uliopitisha, lakini yule ambaye kwamba amekaa naye.
Mfanyikazi. Ndio.